Kama njia ya kupunguza vifo vya wajawazito. Mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la Dandelion Africa, Wendo Sara, amesema kuwa wanawake katika maeneo ya vijijini wanajulikana kujifungulia nyumbani, jambo ambalo huongeza hatari ya vifo vya uzazi na watoto wachanga, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Chichi Josephine.
Akizungumza wakati wa siku ya kina mama katika kituo cha afya ya uzazi cha Dandelion iliyohudhuriwa na zaidi ya wanawake 100 wajawazito na wenzi wao, mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Dandelion Africa Wendo Sahar alibainisha kuwa ni muhimu kuwahimiza wanawake kujifungulia katika vituo vya afya na kutembelea vituo vya afya ya uzazi ambapo wanaweza kupata huduma zenye hadhi.
Baringo County is among the 15 counties in the country with the highest maternal mortality. That is the reason why it is critical for us to have this maternal day. Number one, to encourage women to deliver in health facilities. Number two, to showcase what a state-of-the-art maternal center looks like.
Nimefunzwa mambo mengi na vile nimekuja hapa nimefurahi sana.
Sahar alisema ni jambo la kusikitisha kwamba katika siku hizi wanawake bado wanajifungua katika mazingira duni na yasiyofaa kiafya majumbani mwao, jambo linaloongeza hatari ya vifo vya wanawake na watoto wachanga.
One of the greatest gaps why women deliver at home is access. Distance to facilities is a big issue in rural communities. So if, for example, the nearest facility is 15 kilometers on a bad road and a woman has to come on a motorbike, it will not be a priority for her to go to a health center. So the reason we built here, where it is internal, that it is closer to the community that we serve.
Like today we are teaching our mothers on danger signs, nutrition in pregnancy, how to take care of their baby, having an individual birth plan, and how to also take a postpartum family planning once they give birth.
Charles Kihumba ambaye ni bingwa wa afya ya akina mama na ambaye aliambatana na mkewe kwenye kongamano hilo alisema wanaume wanapaswa kuwaunga mkono wenzi wao wakati wa ujauzito na kutembea pamoja, swala ambalo wanaume wameshindwa kulikumbatia kwa muda mrefu.
Sasa mimi nimeona ni jukumu mzuri ndio nikuje niweze kufunzwa vitu zenye anafaa kule, labda pande ya damu labda inaweza ikuwe iko chini, na ni vizuri tukiwa kama wanaume tukuwe tunaungana na hawa ili tujue vile kunaendelea.
Unajua kama unaenda kufunguliwa tumbo, what I mean?
Chichi Josephine, TV47, Nakuru.
Tunaona iko sawa?
Tuangazie taarifa nyingine.